Endelea aninaza dunia hapo wenye kuendelea. Bwana ale mawingu, Bwana unipa.
Naitwa Professor Ambassador David Kikaya, niko na idara ambayo inaitwa Research Institute for Peace, Policy and International Affairs, RIPIA, ambayo hufanya utafiti kuhusu mambo ya amani. Tukiangalia ile ghasia ambayo ilifuata uchaguzi wa mwaka wa saba 2007, ambayo ilisababisha baadhi ya vinara wetu ambao sasa ni rais na makamu wake kuelekea Hague kuhusu kujibu maswali ya ICC. Inaonekana kwamba labda sisi wa Kenya hatukujifunza ya kutosha katika yale matokeo ili tusirudie zile nyayo ambazo zilitufanya tukaangamia vile tuliangamia. Cha muhimu hasa sasa tukiongea, tumeona ya kwamba baadhi ya wanasiasa wameanza kuchambua na kurudisha tena mambo ya ICC, International Criminal Court ambayo ilikuwa Hague. Hasa tumeona baadhi ya wanasiasa wakingamua kwamba huenda wale ambao wanapingana nao wanataka kufufua hayo maneno. Kwangu binafsi ningalionelea ICC isiingizwe katika siasa za mwaka huu. Wale ambao ni wachambuzi wa mambo ya siasa hasa upande wa sheria za kimataifa wanajua ya kwamba hasa vile kesi ilipoondolewa katika Hague, iliondolewa katika ukurasa ambao unasema tukiwa na vijisababu vingine ambao vinaweza kuwa vya umuhimu kiasi kwamba wale ambao walikuwa wamepelekwa huko na kuachwa uhuru huenda wanaweza tena kushtakiwa. Tungewacha tusingize siasa za leo katika mambo hayo ili tuache mkondo wa sheria utachukua njia yake wakati ufaao.
Sababu kesi ilifanywa na kesi ilikwisha. Upinzani haina uwezo wa kuleta kesi. Itastaki nani? Kwa sababu watu wote hawa walio wa Kenya walihusika katika vita vya 2007. Viongozi walio katika Jubilee walikuwa katika vita, viongozi walio katika NASA walikuwa katika vita, na wote walipakwa matope. So hakukuwa na mtu clean. So wale walipatikana na kesi kama rais wa nchi na makamu wake wakaenda kule ICC, kwa sababu hao ndio walibakia huko, watu walipelekwa ICC. Wamefanya kesi na wameshinda kesi. So hii ni siasa ya pesa nane ambayo haina dafu, kuchafua Wakenya bure. Hakuna mtu yeyote anaweza kupeleka mwingine ICC sasa. Na ICC haina ushahidi wa kuweza kushtaki mtu. Wenyewe walisema they have no evidence, wakashindwa sababu rais na makamu wake waliwachiliwa. So siasa hii ya kuchafua watu wawache. ICC, Jubilee wache hiyo siasa, NASA wache hiyo siasa. Wafanye, wasiuze sera. Wasitumie ICC kama ndio sera. ICC si sera na haitavua dafu.
Tuache utata wa siasa la kuleta tumbo joto. Tufanye siasa ya amani. Tu make sure watu wetu wanafanya siasa zenye watu wetu wanatuamini, tufanye siasa yenye italeta viongozi wazuri na pia biashara zisiharibiwe na tumbo joto ya siasa. Na mambo mengine, kwa mambo mengine nasema kwamba wanasiasa wetu wasijihusishe sana na mambo ya kuleta furugu na kuinvolve youth na ku accelerate watu wanaleta tumbo joto katika siasa, ili siasa yetu huko mbele ikuwe siasa ya amani.
I would feel your warm embrace again, and our souls will unite for. I'll read the tribute for my husband. He was with you. I stayed in Mumias till 31st May. Indeed affectionate.
And was a man of few words. Walked to the barber shop and shaved. More importantly, Ronnie has been a devoted
Unipa